Na mtazama namna ambavyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilivyotoa kibabe wilayani Ruangwa mkoani Lindi na ni kusini mwa Tanzania kwa Southern Killers Namungo wachimbaji wa madini ya dhahabu, ambapo kimsingi kikosi cha Simba kimekwisha wasili hapa ili kuweza kumenyana na wenyeji wao Namungo Football Club. Ni moja kati ya mechi ambazo zinatarajiwa ama zinategemea kuwa ni mechi ngumu tough kutokana na historia ya klabu hizi mbili zinapokutana katika uwanja wa nyumbani wa Namungo. Takriban misimu mitatu, no, misimu miwili mfululizo Simba Sports Club wamekosa matokeo ambayo ni positive kwa namna moja ama nyingine. Ni timu ambayo imekuwa ikikosa matokeo na ni timu ambayo kwa namna moja ama nyingine inatafuta pengine mwanzo nzuri katika mechi za nyumbani hususan anavyokuwa na Namungo, na hivi ndivyo ambavyo kikosi kimejiandaa kufika hapa, na tunamuona Shomari Kapombe of course na wachezaji wengine wengi tofauti tofauti. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia wapo wachezaji wengine ambao lengo dhumuni haswa ni kuhakikisha kikosi kinafanya vizuri zaidi. Tunamuona kwa mbali pale Jesse Mukwara wakiwa of course ni wanapanda. Hii ni Pride, hapa wapo katika Pride Hotel. Hii ni Pride Hotel, ni hoteli kubwa na ya kifahari katika mkoa wa Lindi. Tukizungumzia miongoni mwa sofa hoteli ambazo ziko vizuri, ni high classic hotel, basi ni The Pride Hotel ambayo inapatikana Ruangwa, katika moja kati ya miji ambayo inakuwa kwa kasi kwelikweli. Naam, ni huyo ni of course video analyst wa Young Africans na lakini pia tunamuona Shomari Kapombe. Kikosi hiki cha Simba Sports Club kimewasili hapa. Kila kitu kinataraji kwenda vizuri, kila kitu kinataraji kwenda katika namna ambavyo imepangiliwa, na ni kuhakikishia tu ama nikujuze tu mtazamaji wa Ochu TV kwamba Simba imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Namungo Football Club haitakuwa ni swala ama haitakuwa ni ajenda ambayo itakuwa ni ya kustajabisha. Pengine tu kama itakuwa ni dakika 90 za mchezo basi it happens, lakini Simba recently wako vizuri, ni timu ambayo inacheza vizuri, ni timu ambayo of course ina organization nzuri, ni timu ambayo imekuwa ikifanya vitu vingi sana kwa usahihi. Naam, hivi ndivyo ambavyo hii ilivyo na namna ambavyo kikosi kinajiandaa na mchezo huo. Ni moja kati ya timu zilizo vizuri kweli kweli, moja kati ya timu ambazo of course zinatengeneza uwiano nzuri sana. Naam, na hawa ni viongozi lakini pia ni technical bench ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wakijaribu kuonyesha of course.